Yeah, on to the next one. Kali kuliko nyingine kutoka E News namhusisha Doris, tunafahamu ni mwigizaji kutoka Huba, au sio? Kwenye tamthilia ya Huba tunafahamu kuhusiana na Das Ish. Jana bwana tumekuletea story jamaa anaitwa Ahmed Shifta alisema kwamba japo kuna rumors kwamba wao wanatoka kimapenzi, hakuwahi kumtamani Doris. Umeona? Yeah. Sasa Doris kwenye kamera za E News anasema kwamba japo Ahmed Shifta amezungumza kuhusiana na hiyo issue kwamba hajawahi kumtamani wala kuwaza kuwa naye kimahusiano na nini, but Ahmed bwana ni mwanaume handsome ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye. So kwa mujibu wa Doris anasema kutokana na ukaribu ambao umetengeneza, undugu ambao umetengeneza, na kuwa ngumu yani wao kuingia kwenye mahusiano, anabaki tu kama kaka na dada. Say, hivi ni kweli? That's true man. Anapiga story na E News Doris.
Najua dunia nzima inajua hivyo.
Nijibu jeuri tu, jibu vile ambavyo unaweza, lakini nimekuambia hapo lazima nikung'oe.
Kwa kosa gani? Kuharibu kazi au labda pengine unaniogopa?
Namwogopa Doris. Kwa nini labda?
Mimi ni mama wa mtoto kama unavyosema kweli. Na mtoto wangu ana akili nyingi sana. Kwa hiyo Ahmed Shifta ni rafiki yangu, ni my partner.
Faida.
No, yani serious speaking, hakuna mahusiano yote ya kimapenzi.
Ila ule ukaribu,
Ni rafiki yangu mmoja mzuri sana. Ni mtu ambaye mimi na yeye,
yaani mwanaume na mwanamke kweli Dori?
yani ni rafiki yangu mzuri sana. Mimi na yeye tukikaa most of the time tunaongelea habari za kazi. Tufanye of course movies.
Kazi gani hizo?
Nakupenda na kujali, amini baby oh. Naposikia mabaya yangu sema kwamba nakuchiti, sikupendi, nina wanawake wengi sana. Oh, sana.
Kwani Uber siku hizi mnatengeneza nyie?
Sisi ni maproducer, tuna kitu kinaitwa duara. Kama nitakutumia, nafikiri hauna, nitakutumia. Lakini pia sasa hivi pia tuko location, hapa tumetoka location, tunaenda kupika kitu kingine, so amazing. Kwa hiyo Ahmed amekuwa ni mtu ambaye na spend naye muda mwingi katika kazi. That's why watu wanaongea. Nimetoka kufanya interview nyingine swali hilo hilo. Na sio wewe wala sishangae. Mpaka mahusiano yake. Yaani kuna wakati anayumba kwa sababu ya Doris. Lakini is a good.
Na umeamua kufanya kusudi.
Kwani mimi nafanyaje jamani?
Uko naye kila mahali, hata kama ningekuwa mimi jamani kweli. Alafu ukiangalia Dori hivyo kweli Mungu kakujalia mashallah kweli. Kweli uongozane na bwana wangu 24 hours.
Ah jamani.
Kweli.
Ah jamani.
Kwamba unataka kuniambia hajawahi kukutamani?
Hata siku moja.
Hajawahi kukutaka?
Yaani mimi namwambia Ahmed yule pale shemeji yako unaonaje? Tumsajili au tumpige chini?
Kwa sababu mlishamalizana.
Haiwezekani. Hakuna mwanaume, mimi mzuri unajua eh? Hakuna mwanaume ambaye atakuwa katika mahusiano na mimi alafu nikamletea mwanaume mwingine na akaridhika. Of course wanaume wanahitaji heshima. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa heshima hiyo. Mwanaume wangu anajisikia vibaya sometimes kwa sababu anakuwa anaona too much chali.
Sasa kwa nini wewe yeye umweki wazi?
Sorry?
Kwa nini mume wako humweki wazi kama Ahmed?
Mume wangu ni wa kwanza kwa sababu yeye analala naye kitanda kimoja. Ahmed nakutana naye location jamani.
Kwa hiyo hakuna hajawahi kukutamani.
Hata siku moja. Yaani hatujawahi hata kuzungumzia mapenzi.
Lakini wewe unapomuona unadhani anakupenda kikazi tu?
Ahmed ananipenda sana. Sana.
Kimapenzi.
Kama dada, kama rafiki, kama mtu ambaye ninafanya naye kazi. Ahmed akiwa anafanya kazi na mimi, na mimi nikiwa ninafanya naye kazi, tunakuwa free. Sometimes tunaivunja ile script. Tunavaa character za watu wengine. Ananiambia hapo hapana. Hapo sio hivyo. Hapo ukiongea hivi. Na mimi namwambia no, usivae hivyo. Yaani sisi ni marafiki wa maendeleo. Watu wanaofikiri sisi tupo katika mahusiano wanakosea sana. Sana sana na wanatuharibia.
Na huwezi kuwa kimapenzi na Ahmed.
Hapana, haiwezi.
Kwa nini?
Ni rafiki yangu, ni my brother.
Sio type ya wanaume unawapenda?
Hapana, Ahmed ni handsome, unaona muonaje?
Kwa nini hawezi kuwa shemeji?
Mwanamke yeyote anaweza akavutiwa na Ahmed, lakini mimi na yeye tumetengeneza undugu. Ahmed ni familia yangu.
Lakini yule sio kaka yako bwana, lolote linaweza likatokea.
Of course sio kaka yangu, lakini la mapenzi hapana.
Kwa nini?
Mimi na yeye anajua mambo yangu mengi sana.
Basi ndio utakuwa upati shida kumwelezea.
Hapana, hapana. Yani ni mtu ambaye yani ni he is more than a brother to me. Yeah.
Hawezi kuwa mpenzi wako.
Hawezi.
Na si kwa sababu hakuvutii, bali anajua vingi.
Sio kwa sababu anivutii, ni kwa sababu mimi na yeye tumetengeneza undugu. Unajua mahusiano ni rahisi sana kufa na watu kuwa maadui. Wewe shahidi, unaona mahusiano mangapi yaliyokuwa na matashtiti. Sasa hivi Jini Mkata Kamba ameshaingia. Lakini kwa sababu ya undugu wetu, since day one tulivyokutana, tutengeneza chemistry katika kazi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Mpaka wewe unasema kwamba tuna mahusiano na kwenye kazi mimi na yeye ni couple, maana yake tumefikisha ujumbe.
Mtawanyoosha.
Unawaza nini? Ama unataka kubadili nia
Nia? Nia ya nini tena?
kuhusu kuachana na huyo Roy?
Nimesema namuacha. Baby, kwa nini unapenda kumtajataja huyo mwanaume?
Kwa sababu sikuelewi. Tunakwenda hatua moja mbele and then tunarudi hatua tatu nyuma.
Wasiwasi wako tu. Mimi sina maono kabisa ya kukaa na yule mweu.